Mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia unapoanza mazoezi. Kama unapata maumivu kiunoni, kama unapata maumivu kwenye magoti, kama unapata maumivu shingoni, kama unapata maumivu kwenye enka, tambua kwamba hiyo haitakiwi. Maumivu pekee ambayo unatakiwa kuyapata unapofanya mazoezi ni maumivu ya misuli tu basi. Ni namna unavyofanya zoezi. Hamna zoezi lolote ambalo unatakiwa ufanye mgongo wako ukiwa round. Mfano, ukiwa unafanya zoezi la deadlift, ukiwa unafanya zoezi la plank, ukiwa unafanya zoezi lolote lile ambalo linahusisha kuinama au kujikunja, hautakiwi mgongo uwe round kwa vyovyote vile, kwa sababu vinginevyo itakupelekea kupata tatizo. Bora ukatumia miezi 3 kujifunza jinsi ya kufanya zoezi kwa usahihi kuliko kukimbilia kuona matokeo au kupata mabadiliko kwenye mwili wako, kwa sababu ukipata tatizo kwenye kiungo chako inaweza ikawa ni tatizo la muda mrefu na likakuzuia kuendelea na mazoezi siku zinginezo. Sawa? Yeah. Nguo za mazoezi, namaanisha kuanzia nguo ya juu mpaka kiatu cha chini. Hakikisha kwanza nguo unazozivaa zinakuruhusu kufanya movement zote. Ukiruka juu chini wapi, hakikisha inakuruhusu kufanya movement. Na nguo ya aina hiyo ni nguo inayovutika. Sio lazima nguo inayobana, lakini nguo inayovutika ikuruhusu kufanya kila movement. Na ukishavaa nguo ambazo zinavutika, inamaanisha hata usahihi wa zoezi utakuwa ni rahisi kufanya. Vaa kiatu ambacho ni cha mazoezi. Of course najua huwezi ukavaa high heels kufanyia mazoezi, lakini pia hauruhusiwi kutokuvaa viatu wakati wa mazoezi, just kuepuka injuries zozote zinazoweza kutokea. Kiatu cha squat, angalia mfano hiki kiatu hapa. Unaona hiki kiatu kilivyokaa, sole yake unaona ilivyokaa. Hivi ndio viatu ambavyo unatakiwa uvitumie kwa ajili ya mazoezi. Ni viatu vizuri, vitakusaidia wewe usipate nini? Usipate injuries. Hakikisha unapoanza mazoezi, unaanza mazoezi ukiwa na msimamizi. Trainer ambao uko naye live au anaweza akawa online. Vyovyote vile, msimamizi ambaye anakuelekeza kufanya zoezi anakupa mwongozo, especially kwa siku zako za mwanzo, kwa sababu sio rahisi tu kumaster kitu ambacho haujawahi kukifanya hapo awali. Utakifanya, utakikosea. Sasa mbaya zaidi ni pale utakapokosea na kupata matatizo. So hakikisha una mwangalizi au una msimamizi ili uweze kufanya mazoezi yako vizuri. Kabla ya kuanza mazoezi ya aina yeyote ile, mwili wako uandae, pasha, fanya kwanza warm up. Mwili wako ukisha uandaa, either kwa kurukaruka kidogo kidogo, kutembea tembea kidogo, hakikisha mwili wako umeuandaa, umeupasha ili uandae misuli ya mwili mzima tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya mazoezi mengineyo. Na baada ya kufanya mazoezi, nyoosha viungo vyako, fanya stretching. Stretching inasaidia kuweka viungo vya mwili mzima sawa, damu kupita vizuri na kupunguza hata maumivu baadaye hapo baada ya kumaliza nini? Kumaliza mazoezi. Kwa nini sijakwambia ufanye stretching kwa kwanza tu mazoezi? Kwa sababu hii, ndimi nimepata kigugumizi. Nani, kwa nini sijakwambia uanze na stretching? Stretching, kuna stretching zingine. Stretching kidogo inahitaji utaalamu. Sio mazoezi yote ya kujinyoosha unaweza ukaanza nayo. Mengine unaweza ukaanza kwa kujinyoosha ukajiumiza zaidi, kwa sababu misuli inakuwa haipo tayari. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza na zoezi la kurukaruka. Tena unapoanza kurukaruka ni kidogo kidogo. Usianze tu pa pa. You know? Unaanza kidogo kidogo, unapasha mwili na unakuwa tayari kwa mazoezi. So yeah guys, hayo ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa yazingatie ili uepuke kupata matatizo unapofanya mazoezi na uendelee kufurahia matokeo yako. Okay guys, asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Kama una swali uliza swali lako sehemu ya comment. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi na nitatengeneza video za aina hiyo. Thank you guys. Bye bye.